Kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono, kwa mikono. Asanteni sana. Mheshimiwa Party Leader Oburu Oginga, asante sana kwa kufika hapa Nairobi na kuhakikisha kuwa leo unakutana na vijana, wewe kama kiongozi wao Gen Z. Party Chairperson Mama Gladys Wanga, DPL wetu Simba Arati na Abdulswamad Nassir na viongozi wote magavana, tunawashukuru. Kitu ya kwanza, mimi nikisimama hapa nataka kusema vitu mbili peke yake. Leo tuko na vijana hapa. Naomba baada ya hii mkutano tutafute activities zingine ya vijana yenye itafanya tunakutana kila wakati.
Unataka power,
Kuna DJ, tulia. Mkienda Mombasa ama tukienda Mombasa, Nairobi tuendelee kukuwa na activities ya vijana ndio kusikue na gap yoyote. Ya pili, kuna viongozi wetu wameandikwa kwa serikali. Lazima pia waanze kusupport mayouth wetu hapa Nairobi. Tunaomba kabisa. Ya mwisho, tutafute empowerment ya vijana wetu kwa magroups zao. Tuhakikishe kuwa wanapata kitu ya kukula kila wakati, hata kama kuna wakati wa chama. Ya mwisho, Your Excellency Governor, mimi ndio nasimama Senator Nairobi hapa. Mimi ndio nasimama. Na Aladwa pia kiwacha hii mambo yake ya governor, tunasimama sisi wote, lazima tuchukue ODM.
Chieng' magombo makwongo ni wendo to michope yudo yo ichopo nyanya penjo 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 penjo.
Kuja Aladwa, kuja karibu. DJ, DJ, mimi nilitangaza kuwa seneta kwa sababu kulikuwa na nafasi, na tuwezi kubali kukuwa na nafasi wakati wowote. Kuna wajumbe, seneta alienda, mimi nikatangaza kuwa nasimama senate. Sasa shida zote za senate mnaniletea mimi, natatua. Na tukae na vijana kila wakati na tu make sure tunasimama na vijana wetu. Nairobi oye! ODM! Asante sana.
Aya, tusalimie kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Aya, asante sana our party leader, the chairperson of the party, all the deputy chairpersons, our colleagues who are here na vijana. Leo ni siku ya vijana. Leo sio siku yetu, lakini ni siku ya vijana. I want to thank the leadership of this party. Walitukujia kama wabunge wa Nairobi 2 days ago, wakatuambia tufanye hii youth convention hapa. Tukawaambia sisi hata mkitupatia one day hapa Nairobi, all the youth would be here. Na tuseme mkikosa youth kwa other parts of this country, rudini hapa Nairobi, kwa sababu hapa ndio jiji kuu ya chama cha ODM. Nairobi tuko na mambo mawili. Governor ya Nairobi lazima ikuwe ODM. We will not allow a single inch. We will not be pushed. We must make sure the governor of Nairobi ni ODM. Jalas ameenda Senate. Lang'ata pia lazima ikuwe ya ODM. Na ni mtu wetu ndio ikuwe hapo. Otherwise, sisi tunasema kama wabunge wa Nairobi tutatembea pamoja. I have an apology of TJ Kajwang', ako Morocco, lakini anarudi leo na ako na sisi pamoja. Asanteni sana na mkae vizuri.
Mheshimiwa Oluoch, Mathare.
Nairobi oye! Vijana oye! Warembo oye! Haya, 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 ni mbaya si mbaya, ni noma si noma. Haya, party leader, vijana wamezungumza leo, na mimi ingekuwa desturi, we should not dilute what they have said. There are only 3 points that I want to say. Point yangu ya kwanza muhimu ni hii. Party leader, katiba ya chama cha ODM inasema kwamba the automatic presidential candidate ya chama ya ODM is the party leader. So, vijana nisikizeni, niko na sababu. Sababu yangu ya kusema hiyo ni hii. Ya kwanza ni kwamba hawa vijana wako hapa 5,000, 10,000. Hawa vijana, the first executive order which you should make as the presidential candidate ni kuandika hawa vijana kazi, waingie polisi, waingie army, waingie kwa kazi zote. Na kama tutaingia mazungumzo na mtu wowote, ile tutasema tunaenda 50-50, the irreducible minimum must be hawa vijana wapewe kazi kabla hatujaenda kwa uchaguzi. Hiyo ndio point yangu ya kwanza. Point yangu ya pili, Nairobi must be at the table.
Ni wa baba.
Nairobi has over 3 million votes. Nairobi lazima iheshimiwe. Kwa hiyo meza moja ama wawili lazima awe kijana. Point yangu ya tatu ni point lilisema tukiwa pale KICC. Lazima tuheshimu chama and our democratic structures. When we were reviewing the MOU, I pointed out to the president that ODM is owed over 12 billion Kenya shillings. Kabla hatujaenda mazungumzo, waweke irreducible minimum ya shilingi bilioni 6 ndio tukae chini tuzungumze. Ya mwisho alafu nikae chini. Jana umeona wanajigamba pale Nakuru ati hao ndio wako na spirit ya baba. Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba alikuwa Nakuru ama yuko hapa? Baba yuko hapa hayuko? Baba yuko hapa hayuko? Joey! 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 Asanteni sana.
Haya, haya, haya. DJ.